بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Leo timu katika kitabu cha Khulasatu Ta'dhim al-Ilm, ni khulasa maana igabishiza katika kuzoa ilmu, na maaqidi ni 20. Leo ni maaqidi ya 19 na maaqidi ya 20 tasomoa ni akhiri. Maaqidi ya 19 hadiye shaghafu alqalbi bililmi wa ghalabatuhu alayhi, maana kuwa yo qalbi inakhpenda ilmu na ishinzie maana mahaba ya ilmu iguke. Sheikh hadire rahimahullah, Sheikh hadire hafidhahullah, jina za khairi na mhafidha hadire: فصدق الطلب له يوجب محبته وتعلق القلب به، ولا ينال العبد درجة العلم حتى تكون لذته الكبرى فيه، وإنما تنال لذة العلم بثلاثة أمور ذكرها أبو عبد الله بن القيم رحمه الله: أحدها بذل الوسع والجهد، وثانيها صدق الطلب، وثالثها صحة النية والإخلاص. ولا تتم هذه الأمور الثلاثة إلا مع دفع كل ما يشغل عن القلب. Basi hadire yo muntu kumera ilmu kalilla humfanya khpenda na qalbi khshikamana nayo, qalbi khshikamana nayo na mbizo sulwa maana huwa chawaina kumera ilmu kalilla itakfanya awe khpenda na itakfanya qalbi khshikamana nayo takfanyo. Simaza hadire hakome tana daraja ya ilmu paka ladha nkuu kwa yimo ndani ya ilmu yo, ladha yake yo nkuu kwamo ndani ya ilmu. Simaza hadire haikomowi iyo ladha ya ilmu, ambayo ladha ya ilmu hukomowa jabu ntatu dhukurilo Abi Abdillah ibn al-Qayyim rahimahullah. Hadiye kanda ni muntu kutomoa wasiiwe, maana wakti waye nao wasii tomoa na pesa ze na wakti we tomoa, waljahdi na maana na dibu yote, maana nguvu za kutomoa. Ya pili sidqu talabi, na kwa aina kumera kalillahi. Ya tatu ni kwa nia ni sahiha na ikhlasi kuwa nayo. Wala jabu izi ntatuze hastimi illa kakwawe na kufanya defense apa chintu humshughusho qalbi. Daima hoko zintu hushughusho qalbizo. Izi wefanyize zitu izi na yako nasula kwawe nafanya prevention, maana na kudifaa daf'i kwa nakizireba zintu hushughusho qalbi. Ziko zintu lamna tatu shekhe dhukurilo, lakini mi sinakumbuka isa, tunaambia mara ingine, maana huvilowa al-alaiq iko na al-awaiq na zintu kama hizo ziko, qat'u al-alaiq wal-awaiq niko zintu maana mshughusho muntu nakushin ni ilaqa zawishikameno na ziko zintu zingine hurebo, ziko zintu maana ladhazo za nafsi na zingine zintu qalbiyo ishikameno, hizo sikondolowa. Simaliza hadire iyo wala yatimu, haitimi amri hizi ila kwa haribisha na zintu hizo. Simaliza hadire إن لذة العلم فوق لذة السلطان والحكم التي تطلع إليها نفوس كثيرة وتبذل لأجلها أموال وفيرة وتسفك دماء غزيرة. ولهذا كانت الملوك تتوق إلى لذة العلم وتحس فقدها وتطلب تحصيلها. Hale ladha ya ilmu hushindra ladha ya muntu sultani. Muntu sultani ladha yaye huono. Sultani mudaina akhtarsho ladha yaye huono katika yo arshie na hukumoye, ladha ya ilmu ndio ladha zaidi nto. Wantu wingi anasula kwa sultani, wanasula akhtarsha, lakini awenye ilmu ndiwo huona ladha zaidi. Yo usultani wantu kwa sababu ya muntu kupata kwa sultani, hutomoa mali, hutomoa wengine katika mivota, hutomoa kupigilwa mivota, hutomoa mali ambo hutomoa mali ingine yao kupata kondoka igu na hutawanywa mazi mingi kali ajili muntu kupata chitu icho. Kaksani inasula ladha iyo, lakini ladha ya ilmu ni zaidi ya iyo. Na kaksa iyo wawaiko masultani mamuluk washpenda ladha ya ilmu, Wachihisa kwa kwao inakuwapungukiga wachimera kwao nakhpata. قيل لأبي جعفر المنصور الخليفة العباسي المشهور الذي كانت ممالكه تملأ الشرق والغرب: هل بقي من لذات الدنيا شيء لم تنله؟ فقال وهو مستو على عرشه وسرير ملكه: بقيت خصلة أن أقعد على مصطبة وحولي أصحاب الحديث أي طلاب العلم، فيقول المستملي: من ذكرت رحمك الله؟ يعني فيقول: حدثنا فلان قال حدثنا فلان، ويسوق الأحاديث المسندة. Hadi ambila Abi Jaafar al-Mansur, naye ni khalifa katika dola al-Abbasiya maarufu ya Abi Jaafar al-Mansur, ana mulku zeze wakocheza mashriqi na magharibi. Ambila iko ladha mape katika dunia ya wentu kupata hasa naye chijiba swa hiyo naye uko ya kursi yake na katika chili cha mulkuye hadi iko chintu chimo ntasa miladdaye nakhsulo na kumpungukio duniani nikhkanta mahala igu na kumershwa na wantu wenye ilmu ashabul hadithi kumersha hapa ambao matulabul ilmu na kusudigo kwa kuwa o muntu nakhsoma na kwada mdhukurileni mdhukurile nani hapa mujitu na kurehemu kwada hadathana fulanu fulani shkhuburile naye hadithi fulani shkhuburile kwa kuwa ina kueta sanadi za hadithi maana hadi nakhtamana iyo mi ladda iyo ntamtosha maana ladda ya hukumu mipesa ayo tarshize dunia sasa nakhtamana ladda kama iyo ya. ومتى عمر القلب بلذة العلم سقطت لذات العادات. Maana hiyo ilmu ladai huhisona na qalbi, lakini ladda nyingi za wanadamu hiso ni zintu hiso katika hisiyat huhiswa ka hizo hisi tano maana kuangala kwa watu wanapenda wanakuona raha ka kuangala, kwa watu wanakuona raha ka kununsha, wengine ka mashikio yao nakaso, wengine ka maungo yao maana Kudora chintu maana hizo hawasi alkhamsa hizi na kodha hizi ntano ze ni ndio wantu wingi zo ladha zao ni hapo, lakini ilmu hisonda na qalbi na hushinda zingine. Muntu hondo ladha ya ilmu hata zingine hafikirili. Tamona muntu pendo ilmu wantu wanakendra hapa wanafanya jabu nyingi za ladha hizi wote hasa tawamo pa mashughuli hizo habari za mipesa wanafikirila jabu zingine kamuntu kalillahi of course wako wantu huwa ni masheikhi utashora kwao wenye ilmu chona kwao wanapotea katika mipesa ambo katika mashahwa mingine au suu kalillahi au inakuwapungukia chintu muntu umunrani ya ilmu kalamnale humoni bakwaye bas tena na kuabudia chintu chingine misal kwa maanisha ibada kama shirki lakini kakwaye na kudhalilisha ruhu kupata chintu chingine. Na mafuqaha zamani wingi wao wako ni wanailikana hodo kwa wako wanawake matajiri. Ay kwa kisa ifungila Sheikh Hadire maana wako Abdullah ibn Mubarak ambila ndo hui kubashara kanta katika majlisi zitu hadi mukanta numbani kaka na mtume ubasharato ambila jisai na hoja buz ajabu na kwa na ho mtume kunumbani kaka sallallahu alaihi wasallam mambile kanta numbani usoma za hadithi wecho awezi ukaenda na kusoma ni kama uko nao watu hao nakupata faida kao nakupata nakasa kozi zao basi nijisio wako na hiyo ni kisa moja basi na hadithi ya pili hadi bal tastahilu al-alamu ladhatan bihalihi ladha hadi wa mata umira alqalbu biladhati alilmi saqatat ladhatu aladat tuawena ladha ya ilmu ladha zingine zitakuwa haba. Microphone fanya hasani fungani ta qalbi huwa amiriko ladha ya ilmu ladha zingine huwa bas tena ni duna hata mtu afikirili na nafsi huwa mashghul wa dhahalat an-nafsu anha, iyo nafsi bahuwa ni mashghul yafikiri ladha zingine. Bal tastahilu al-alamu ladhatan bihalihi ladha, hata ulazo wawe na kuono uhisi kasababu ladha hii watu na kuhisa ba ulazo we. Isa katika kisa zingine sifungila uko shekhi zamani wako so wakati mingi nangufigo uvilo al-Hafidh al-Hakami na nchezo ningi yeye tangu ko shekhi chandikoziwo ko miaka 18 tu. Shekhe oyo kake mo mape katika wantu mkhudumo shekhe yadhkurilo hadi muntu mkhudumo wako nyumbani kake chimtu khudumo shekhe mara shekhe shtilo akuja naye o mtu chimtumiko shija naye hai shekhe kuja tayari shekhe jambagira na kuya shishire chiwoche na kusoma tu atakuja shipoga hai shekhe jisai shekhe ambagira kumaliza chitu gira na kumaliza hapa jisai na kupendo chochiwo Mpaka kwa daginda ginda mpaka kuja shipoa o muntu unatumiko hata kuja ipoze shekhe ambie shekhe ambie miss hapa sina hadira kuondoka khair ende jilebe na yuja mheshima shekhe na bado jawe manzo. Hiyo ndiko mmoja katika kisa. Ya pili shekhe shfungule katika imo katika Bukhari na Ikrima wako hadire Ibn Abbas nisomesha ami Qur'ani na fiqhi chifunga ami mpingu maana ntachiona ulazo wa mpingu na zintu hizo sisi kasana lakini shifungua lakini shtushe na idhukurile katika Bukhari. Ikrima Ibn Abbas chifunga mpingu chimsomesha Qur'ani, maybe mefanya khalta chintu mapa chisi, lakini tachiona ulazo oyo bal fungie khisa hiyo kwa barshi za Qur'ani lamna ilo hata nruza zitu maana isi chako mala hayati zasi inshizo maana mini wanze hapa wachadabisho wachiboni. Lakini na jabu ingine shekhe dhukurilo hadi shekhi ochwaishtana ambo khukilile siwone mbovu hadi ulazo oyo ichi wawe ni talibul ilmi wa kalillahi hadi huone ulazo shekhi ochukukira ambo chukadabisha itakuwa we iyo ladawe na kono katika ilmu huhisiba ulazo oyo. Lakini hadi angala matulabu ilmu wa kurego skizi hadi maana isi adabu shekhi mara chamba kanta barabara tu huwa maana na kingilo ashtana na ngilo ashtana shekh u shadidi jisi jisi maana au atakuona lada ya ilmu wala su kwa hiyo khpenda keni zaidi jabu shkhadara ku awada, lakini muntu chintu chaina khpendo hata chimpera dibugani haawadi wadami mradi wa khpata i lakini wengine hufanya kwao ndio wanafanya o shekhe ihsani kwa wana muhudhur la darsizi. Basi maana na hii ni adabu hii magizo chenga adabu ya akhiri. المعقد العشرون حفظ الوقت في العلم kuhafidhiwa wakti katika ilmu hii maqidi 20 kuhado. قال ابن الجوزي في صيد خاطره: ينبغي للإنسان أن يعرف شرف زمانه وقدر وقته فلا يضيع منه لحظة في غير قربة، ويقدم فيه الأفضل فالأفضل من القول والعمل. ومن هنا عظمت رعاية العلماء للوقت، حتى قال محمد بن عبد الباقي البزاز: ما ضيعت ساعة من عمري في لهو أو لعب. وقال أبو الوفاء بن عقيل الذي صنف كتاب الفنون في 800 مجلد: إني لا يحل لي أن أضيع ساعة من عمري. Hadi Ibn al-Jawzi katika chuo cha Saidul Khatir. Ibn al-Jawzi naye ni shekhe mkuu wa zamani wako na chuo chake Saidul Khatir, nacho chuo cha sura hicho ufanya kalbi na wogo kodhi ningi hudhukuru jabu ningi Saidul Khatir. Na huyu suo Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Jawzi ni mingine, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mingine, huu ndiye wako zamani na utafsiri huvila Zadul Masir. Hadire muntu husulwakiwa sharafu ya zamanize na kadri ya wakti we kiza kubasha hatash khadra ya wakti kiza kubasha wakti we mahala haimsaidie kuwa karibu na mujitu lahdhatan fi ghairi qurba usulawe kila dakika kwa inakpita mahala yitakufanya uwe karibu na mujitu fanya ibada mape fanya jawab mape sura kwawe na katikila thawabu na wakati kwa wantu dunia leo wada wakti sina yakfanya na gana kubla wakti mi pako na husula pisa mbele chintu afdhali numa cha afdhali ashkari mara ziko zintu zibilize mbilize ni sura zo lakini huangala hiyo sura zaidi hiyo upata thawabu nyingi. Ni kama cha umo katika biashara ambao umo katika kazi takungala kazi utumwa mshahara mingi uhadi kazi ni kazi ambao katika biashara takungala bidhaa iko faida nyingi uhadi tu bidhaa hivi nakufanya iko ingine afdhali lakini sio lazima si kaka dunia humera afdhali lakini kaka jabu za thawabu hata thawabu haba wadaidi bichintu maana huwashkutambua hiyo qima basi hadire maana hupiswa mbele afdhali inawe ni kodhi fasila kodha kodhi we kodhi mbili kodhi hii ina thawabu nyingi basi tra hiyo kodhi ina thawabu nyingi stra hiyo kodhi thawabu zihaba mara na kosi katika kodhi ya dhambi na kodhi ya thawabu wantu wengine kashahawa yao kodha kodhi ya dhambi basi tosir huzito. Na ya pili ni amali, mtu kufanya amali amali na hupiswa mbele hiyo amali na thawabu nyingi kuliko na thawabu haba. Hadika hapa iwe nkuu jisa mashekhi wa Chidoro wakti hata Muhammad ibn Abdul Baqi al-Bazzaz hadiga sikubasha saa katika umria katika matezo ambo maana lahu nao kintu bashari. Abul Wafa ibn Aqil naye rahimahullah ujisa ni figoziwo za fani katika mujallad na mujallad volume 800 hadiga hembelele harari mikubasha saa moi katika umri wa وبلغت بهم الحال أن يقرأ عليهم حال الأكل، بل كان يقرأ عليهم وهم في دار الخلاء. فاحفظ أيها الطالب وقتك، فلقد أبلغ الوزير الصالح ابن هبيرة في نصحك بقوله: والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. Basi hadire iyo ikome daraja hali kwa mashekhi sawa wantu kubasha wakti wo wanakujowa chisomelowa wo wanakujokuja mwanafunzi chinenza chisoma chiwanamkasa shekhi, bal wengine wachisomelowa na shekhi umuchogoni, sio kwa mwanafunzi ngachogoni, lakini shekhi umuchogoni nayo kuje ni mipazika takuna jo mwanafunzi kwa hapo barzani ambapo katika mtana mape na kusoma kalkele shekhi namkasa muda shekhi takulawo takuwa maanaye na maambia khaltaze nijisiwe waiko. Basi hadire tahafidha ewe talibul ilmi waktiwo na alwaziru Salih ibn Hubaira na sheikh oyo karka kukhwanishawe kome daraja nkuu kakwai hadire walwaqtu anfasu ma unita bihifdhihi, hadi karka zintu zina uqima zaidi zawe husulwa fikirla kuhafidha ni wakti. Wakti ndiyo maana ina uqima zaidi ya pesa ambazo zaidi chintu chingine takuba chintu ghali kama wakti kushinda hata dhahabu. Basi hadire na jis iyo ndiyo ina qima nyingi wakti, lakini nakuona hadiye wa arahu ashala ma alayka yadi'u, na nakuona chintu chawe hubasho kasahagi ni wakti. Dhahabu inao qima lakini hubashi we kasahagi, maana takifikirila takidora, lakini iyo inao qima ba iyo yasi huibasha na ipoteza bya maana. Na hapa imalize khulasa mujitu mshukura kakwaye chiwafikilile kumaliza barikile wakati witu na mujitu na chiwafikira kutumikira zote hizi na kuhafidha na chuo cha maliza hapa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.